Mimi niwathibitishie, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wote anafanya kazi kuhakikisha wananchi wanaishi maisha yao na wanaendesha shughuli zao bila usumbufu wa aina yoyote. Mkuu wa wilaya ya Kisarawe anakuja hapa anasema anataka mabasi haya yahamie Kisarawe. Demand ipo, ipo. Hakuna watu watoka Kisarawe wanaenda Msanga. Wako wapi? Ila leo tuko stendi ya Ubungo ile ya Mbezi, uhamishe wapi sasa? Sio Morogoro au uhamishe Kibaha? Kwamba watu kutoka Kibaha waende mkoa wa Pwani. Hakuna utaratibu huo. Mtu anasafiri kutoka mjini anaenda kijijini. Mtaalamu ananiambia demand Kisarawe haipo. Lakini la pili, kama mkuu wa wilaya anataka sana kuwa na stendi Kisarawe, alete mabasi yake ya kwake, wasafirishaji wake, na watu wa kumbe wanataka leseni. Hata akitaka leseni ya kutoka hapo kwenye gari yangu kwenda kwenye gari ya hayo atapewa. Si gari la kwako. Watapiga hesabu hapo, nauli shilingi ngapi, nauli shilingi 3, watakupa leseni yako. Pakia watu hapo, shusha hapo. Anasema lakini imekuwa kero. Wanakuja hapa wanatushurutisha lazima stendi ya mie Kisarawe. Sasa DC wa Kisarawe mdogo wangu Niki, tena msomi mzuri tu. Msomi mzuri sana. Ukipiga piga hesabu vizuri anaweza kuwa kasoma kuliko mimi. Sasa tabu najiuliza, tabu iko wapi? Maana saa nyingine unajua kwenda shule sio kuelewa. Huku kata ya Zingiziwa kwa Mheshimiwa Maige kuna mtaa wa Ngobedi. Sijui mnapafahamu. Pale Ngobedi kuna ofisi ya kata, yaani ofisi ya afisa mtendaji wa kata ya Zingiziwa. Niki anasema pale ni Kisarawe. Yaani ule mtaa mzima Ngobedi uko Kisarawe na ile ofisi ya kata ya Zingiziwa iko Kisarawe. Na anakuja na mapolisi. Huyu mheshimiwa diwani ameshawahi kuwekwa ndani. Polisi kabisa. Kwa nini? Wamekuja pale wanalazimisha wananchi waseme sisi tuko Kisarawe, wananchi wamekataa, diwani kaenda kuwatetea, kaenda kaekwa ndani. Juzi nikasikia tena Niki anasema Kiluvya iko Kisarawe. Mpaka hapa. Sasa hapa ndo napata tabu. Lakini niseme tu kwamba mkuu wa wilaya Ilala ndugu yangu Ludigija anafanya kazi nzuri sana. Na nyie ni mashahidi. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kaka yangu Makala anafanya kazi nzuri sana. Ila sasa unapata tabu. Yaani kama nyie juzi walivyoenda Niki kukataza leseni, DC aende aseme toa leseni. Sasa wale walata nao wanapata tabu. Mpaka nikajiuliza, unajua Niki yule msanii. Si wengine watu wa zamani tu wanapenda bendi. Maana bendi mimi naimba beti ya kwanza, beti ya pili, huyu chorus wanapiga. Sasa wasanii wa Bongo Flava unaimba mwenyewe, chorus mwenyewe. Sasa kwa kama anacheza nchi yake ya Kisarawe, yeye mwenyewe leseni za madaladala, yeye mwenyewe anataka mipaka mwenyewe, yeye mwenyewe anataka hiki. Sasa haiwezekani. Nchi hii haiko hivyo. Sasa kauliza labda tatizo hapa naweza kuja kwenye usanii huu wa Bongo Flava huu. Labda nitamuuliza mwana rafiki yangu, hivi nyewe watu wa Bongo Flava mnakuwa mnaandika wenyewe wimbo, unaimba mwenyewe mwanzo mpaka mwisho? Haiwezekani. Huku kwenye uongozi hatuendi hivyo. Unashirikiana na wenzako, unawasikiliza, unawashirikisha, unasikiliza wananchi, unaangalia haya maamuzi yangu nikiyafanya haya yanasaidia wananchi ama yanaumiza wananchi. Niliwahi kumwambia waziri wa TAMISEMI wakati ule akiwa Bashungwa, embu njoo Ilala. Haiwezekani. Na mkuu wetu wa wilaya Ilala ana busara sana. Mkuu wetu wa mkoa ana busara sana. Kwa sababu utaratibu mwingine ni kwamba mkuu wa wilaya ya Kisarawe akileta polisi Ngobedi, basi na mkuu wa Ilala naye achukue polisi apeleke Ngobedi. Sasa hakuna uongozi wa hivyo. Hawa viongozi wetu wangekuwa hawana busara, leo tungekuwa tunaongea lugha nyingine hapa. Kwamba DC wa Kisarawe akija na polisi Ngobedi na DC wa Ilala achukua polisi anaenda Ngobedi. Sasa unateza vita ndani ya wilaya. Ni jambo la aina gani? Sio kama linaingia akilini. Maana sio viongozi, lakini mnaelewa hilo jambo. Kwamba leo mkuu wa mkoa akisema jambo fulani wa Pwani na wa Dar es Salaam naye aseme, haiwezekani. Hii ni kazi ya waziri wa TAMISEMI. Maana kwenye uongozi wa nchi hii sio uongozi wa kambale kwamba kila mtu ana sharubu zake. Hii ni kazi ya waziri wa TAMISEMI. Niliwahi kumwambia Bashungwa, aidha alikosa muda, aidha alifika muda akatoka kwenye wizara. Nilimwambia naibu waziri wa TAMISEMI, sasa.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye.
Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.